Upinzani umeonekana kutokota kuhusiana na mchakato wa kuziweka hazina za wabunge za CDF na NGAAF pamoja na ile inayosimamiwa na Senate kwenye katiba mpya, kwenye katiba kupitia mabunge hayo. Baadhi ya mawakili sasa wanadai ni kinyume cha sheria, wakisema ni lazima Wakenya wahusishwe kupitia kura ya maamuzi. Mawakili hao waliowasilisha hoja katika bunge la kitaifa na lile la Senate wameshikilia kwamba jukumu la wabunge ni kutunga sheria na kufuatilia utekelezaji wake. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge ana mengi zaidi.
Zaidi ya mwezi mmoja baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2025 unaonuia kujumuisha kwenye katiba hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawishaji maendeleo ya maeneo bunge, hazina ya serikali ya kitaifa inayotengewa makundi maalum NGAAF na hazina ya usimamizi wa seneti, na bunge la seneti linapotarajiwa kuanza kujadili, baadhi ya mawakili wamezua tetesi na kusema mchakato huo utakuwa kinyume cha sheria bila ya maoni ya Wakenya.
All these funds are meant to create avenues for elected leaders to have their own funding. We are concerned that, as provided for the Constitution, the only two levels of government where the consolidated monies should be shared, which is called the Equalization Fund, is the national government and the county government.
Mawakili hao wanasema licha ya wabunge kutaka kurasimishwa kwa hazina ya CDF inayojiri baada ya uamuzi wa mahakama kuu mwaka jana kusema ni kinyume na katiba, hawajaonyesha namna mapendekezo ya sasa yatatoa majibu kwa maswali yaliyoibuka.
If they are legislators, let them be legislators. If they want to be administrators, let them resign, join the executive and be administrators of these kitties. But doing both is really something that is against the Constitution.
Article 255H and 255I, which says that any bill that is proposed to amend the Constitution of Kenya and speaks to the functions of Parliament and secondly speaks to the structure and the framework of the devolved government must go through approval of the Kenyan citizen in a referendum.
Wanasema iwapo mswada huo utapitishwa na mabunge hayo, basi jukumu litakuwa kwa rais kutotia saini kuwa sheria, la sivyo wataelekea mahakamani kupinga hatua wanayodai ni kuhujumu katiba. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.